Watu wanatishwa, watoto wanaambiwa wengine utalogwa, wanajazwa hofu. Kwa hiyo matukio mengi hayaripotiwi, wengine ni muhali tu, ndugu wa pande mbili wako pale wanajadili kulifukia fukia, wamalizane kwamba akifungwa utapata faida gani. Kama ushahidi upo apelekwe akafungwe, afie huko. Kija kugundua mtoto akatiwa mara 6 mara 7, tunaanza kushangaa, kwani sisi majumbani kwetu tunaishi vipi na hawa watoto? Wanapotoka shule, habari za shule tunawauliza. Je, tunapokagua madaftari yao ya hesabu, Kiswahili, Kiingereza na mengineyo, tunakagua fahamu zao na mioyo yao imebeba nini? Tunawauliza, mwanangu, kuna shetani siku hizi yupo, kazi yake ni kushika watoto vifuani, kushika watoto hapa mbele sehemu za siri, kushika watoto sehemu za siri za nyuma, pamoja na kuchezea midomo yao. Tunawaambia, tunaogopa eti ni aibu. Utalia wakati huo unalia mwanao ana mimba za utotoni, wakati huo unalia mdogo wako ana magonjwa ya kuambukiza kaletewa, wakati unalia hayo mtoto wako au mdogo wako ameshaharibiwa kizazi, hataweza kuzaa tena. Kama ni wa kiume washambadilishia direction, hakuna cha dume la mbegu tena, hiyo imekula kwako, hakuna wa kumuuliza. Anza wewe huko nyumbani kwako, yuko humo humo kwa asilimia 60. Kama halijafika kwetu, liko njiani, hali ni tete. Kama halitatokea njiani, litatokea nje ya nyumba yetu, mtoto akielekea shule. Tumejipangaje? Ni ubakaji ulikuwa 5899, ulawiti 1114, huku yakituachia mimba za utotoni 1677, uharibifu wa maumbile ya uzazi na magonjwa ya kuambukiza. Na takwimu hizi zimetokana na matukio 11,499 ya ukatili kwa watoto yaliyoripotiwa kwenye jeshi la polisi. Na hii siyo yote, ni wale waliokuwa na ujasiri wa kusema mimi nakwenda kuripoti. Maana wengine hawaripoti, wanasema ukamshtaki babu yako na mjomba wako au kaka yako, tutaishije? Wewe unajua babako alishafariki, wewe ni yatima, sasa tutaishije? Utasomeshwa na nani? Utasomeshwa na nani? Utapewa hela za utapewa hela.
Lengo la kwanza ni kutoa elimu kwa jamii. Lengo la pili kuibua matatizo au ukatili ambao wanadamu wanafanyiwa. Lakini tatu, kufuatilia na kuona kwamba kesi zao zinakwendaje na hatimaye haki za wahanga wanapatiwa majawabu. Ukosefu wa usafiri wa hakika. Hii ni tatizo kubwa sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Changamoto nyingine ni wateja wengi kushindwa kutoa mrejesho, hasa wale wanaopewa rufaa kwenda kwenye vyombo vingine vya kutoa huduma. Wakitoka kwetu aidha wanaenda polisi na nini, wakifika huko wanaishia katikati, baadaye wanakuja kupigia simu wanasema ile kesi ilishia hivi hivi, hatuoni nani. Changamoto kubwa ambayo tunaifesi ni kwamba unaweza kesi iko pale ukaichukua ukaipeleka katika sehemu inayohusika, lakini baada ya siku chache wale wazazi hawaji kutoa ushirikiano katika vyombo vya mamlaka husika. Hii ni changamoto kubwa sana, na Mheshimiwa Waziri, tunaomba angalau mje na mbinu mbadala ambayo tutakayofanya sisi ili tuweze kuhakikisha kwamba ile kazi ambayo tunaifanya ya kujitolea basi iwe na matunda katika utekelezaji wake.
Katika matukio 303 yaliyoripotiwa kwa mwaka 2022, matukio 161 yamefikishwa mahakamani ambapo matukio 35 yametolewa hukumu, Matukio 119 yapo katika uchunguzi na 26 yamefungwa. Matukio yote hayo hasa ya kingono yamefanyika kwa kiasi kikubwa kwa watoto na wanawake. Ndugu zangu, inasikitisha na inatia aibu kwamba katika karne hii jamii iliyostaarabika kama ya Watanzania kufanya ubakaji na ulawiti ni aibu kubwa sana. Vitendo hivi vya ukatili hufanya zaidi kwa kundi la watoto na wanawake, na kwa sababu vitendo hivyo vina madhara makubwa, vinatakiwa vipigwe vita na kukomeshwa kabisa ndani ya jamii yetu tunamoishi. Hili tatizo ni kubwa sana kwa Morogoro, na sijui ni kwa nini, kwamba kwa nini tunapenda sana kutumia nguvu kufanya ngono na kwa nini tunapenda kufanya ngono na watoto. Kwanza tungependa tupate kiini cha tatizo. Twende sasa ndani zaidi tujue kwa nini wanaume wazima kama wana akili timamu, kama hawana tatizo la afya ya akili, kwa nini wanawaacha watu wazima wenzao wanaenda kwa watoto? Tatizo ni nini? Hawajui kutongoza? Hawana fedha za kuhonga? Au tatizo nini? Kwamba ukienda kwa mtoto inakuwa umepata bure, au wazazi tunaacha watoto holela, hawana uangalizi mahususi. Tupate data sahihi. Wako watoto wengi wanashikwa, wanaguswa, lakini hawasemi popote. Lakini wako wazazi eti bado wanaona aibu kuambia watoto ukiguswa hapa au ukishikwa hapa kataa. Tufike mahali tuwa wazazi tuelimike, tuwazuie hata wadada wa kazi kuwanawisha au kuwashika watoto sehemu za siri wanapokuwa wamefikia umri fulani. Tunadhani haya ndiyo malezi sahihi, si sawasawa. Kuna umri ukifika mtoto lazima aanze.
Hakuna kitu kibaya kama ukatili wa kijinsia. Hebu fikiria, mtu mzima kabisa unaambiwa amebaka mtoto mdogo. Hebu tufikirie jamani, dhambi ikoje hii? Mtoto mdogo anabakwa na mtu mzima wa miaka 40, miaka 50, alafu anapelekwa mahakamani, mnasema samehewe. Hata wanaosema samehewe, wanaomwachia nao wanatenda dhambi vile vile. Kwa hiyo inawezekana wakikaa mahala fulani wakafanya hiyo dhambi. Niwaombe sana sisi tuliokusanyika hapa tuendelee kuisemea kwa uchungu sana hali hiyo, kama mwenyekiti wetu anavyosema hapa. Wale watu wanaofanyiwa ukatili lakini wasitambulike, wakafichwa, na pengine na wazazi wake wakasema hatujamalize ndani ya nyumba, hakuna kitu kibaya. Yule mtu aliyefanyiwa ukatili, lile jambo halitaisha kichwani mwake, ataendelea kunung'unika siku hadi siku. Hata akienda shule bado anaweza asifanye vizuri akikumbuka matendo aliyotendewa. Na wengi wetu naweza kukuta ni ndugu wanaofanya vitendo hivi.